Game kutamatika, tumesikia Benchikha kati anazungumza na waandishi wa habari katika press conference akasema kwamba Simba anahitaji striker ambapo ataweza kumsaidia mwenye nguvu, lakini Simba ina mastriker pale, kuna John Bocco, kuna Moses Phiri, kuna Jean Otis Baleke, kuna Chilunda na bado kuna watu wengi ambao wanaweza kuwasaidia wale mastriker waweze kupata magoli, lakini jana kalalamika juu ya kitu hicho. Unahisi Benchikha anatafuta pa kujiponea au Benchikha yuko sahihi?
Yaani unajua pale Simba kila mmoja amekuwa anawatupia wachezaji mizigo. Yaani ukifuatilia, ukimsikiliza msemaji atatupia mizigo wachezaji, kocha naye kama hivyo anatupia mizigo wachezaji, mashabiki tunawatupia mizigo wachezaji. Yaani kila kitu kibaya sasa hivi tunawatumia wachezaji. Unajua shida, striking force sio shida. Unajua kazi ya namba 9 ni kufunga, mleteeni pale mbele afunge. Lakini je, mipira inafika? Saido Ntibazonkiza anawanao sana.
Pia alisema kwamba pasi
Pasi hazifiki kwa striker.
wana miss chama.
Sasa pale Simba bila Chama haiwezekani. Saido anawanao. Haya, ukija Miquissone anawanao. Ukija huku winga Onana anawanao. Baleke yuko pale mbele kama posti tu, amebandikwa. Ukija kama Moses Phiri ndo aje ashuke huku kati namba 6 atafute mipira. Ushanielewa? Kwa alichokizungumza Benchikha, mi kwa jicho langu la VAR naona tu kama anatafuta pa kufia. Baleke akienda Yanga, kwa venye Yanga inatengeneza nafasi, mechi moja anafunga goli 5-7. Moses Phiri akienda Yanga ndo goli 100 kwa mechi moja.
Kwa nini Moses Phiri?
Kwa sababu ni wachezaji ambao wanalijua goli. Ushanielewa? Unajua kuna vitu ambavyo vikafanya wachezaji akashindwa kuperform. Cha kwanza ni mazingira anayokaa. Cha pili ni miundombinu. Alafu cha tatu ni mfumo wa utawala uliopo. Ushanielewa? Baleke amekuja hapa msimu wa kwanza kapiga sio goli 10. Tena kaja kipindi cha pili. Kapiga goli goli, yani akiingia ni hat-trick hat-trick. Kilichobadilika ni nini kwake? Kwanza alikuwa maarufu. Na kama unavyojua Bongo, ukiwa maarufu warembo ndo kwao. Ukiwa maarufu Bongo, mademu hatari hao wanavyojiangusha. Kwa sasa kiwango kimeisha. Baleke amechoka. Baleke anachoka haraka, mipira yenyewe hawamtengenezei, basi ndo amekuwa used. So mimi nachokiomba kama watabadili mfumo, Simba inaweza ikarudi. Wachezaji wana viwango sawa. Ukimwangalia, unajua Moses Phiri kidogo alikuwa amejipambanua. Amejipambanua, lakini sasa mfumo wa uongozi na venye tunavyomtreat tulikuwa tumemtoa tayari kwenye mchezo. Kwa Moses Phiri tayari kapotea. Tumebaki na Baleke. Baleke kachoka kila mechi bu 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 bu, anapiga juu, anapiga pembeni, anampa kipa. Kashachoka zake. Kwa alichokiongea Benchikha ni kuangalia tu, angalie mfumo gani wa kumfanya Baleke afunge.
Ndio maana Saido nasikia tetesi zinasema kwamba alitakiwa apewe mwaka mmoja, lakini amegomea uongozi na kusema kwamba anataka apewe mkataba wa miaka miwili, lakini uongozi unaona kwamba huduma yake inaelekea ukingoni kwao. Unahisi yuko sahihi kwa sababu analilia miaka mingi wakati kiwango chake wakati kisha
Yaani sio miaka miwili, hata miezi 6 yule adeserve.
anapewa mwaka mmoja
Yaani wa nini? Wachezaji wale wazee wakiwa kwenye kikosi wanawafanya vijana wasipate namba. Kwa sababu mimi nina miaka labda 22, najiona nina energy, najiona ninajua, ushanielewa? Kwenye mazoezi na perform vizuri, kwenye mechi unampanga mzee. Ukimwangalia mzee anachokifanya hakina faida. Unaniua mimi kiwango changu. Saido yule ni mchezaji wa kupewa thank you. Aondoke zake.
dirisha hili,
Hey, akatafute pa kupumzikia. Yule ni mstaafu. Nywele anapaka black, akioga mara moja nyeupe. Akia Mungu, umri umeenda, umri umeenda.
maana ni kipaji
Yaani Saido amna na miaka 40. Sasa mchezaji wa miaka 40 wewe ni mtu mzima yule. Mchezaji mwenye mazoezi anaonekana vile. Kama angekuwa na mazoezi sifaza yule. Ni mkubwa. Kwa hiyo ifikie moment waachane na wazee, watafute vijana ambao watakuwa na hali ya upambanaji. Ushanielewa? Wachukue wachezaji ambao hawana majina makubwa, wana uwezo. Maarufu Tchakei, mimi nampigania sana aje Msimbazi atupe burudani. Hey, ana kiwango kizuri. Na sidhani kama hela kumsajilia yule Babu Kasali, mimi mwita babu yule.
Bakar.
Babu Kasali yule. Hela kumsajilia yule Babu Kasali, tukimsajilia nusu yake hata aishi kwa Maarufu Tchakei. Kwa angemchukua Maarufu Tchakei nadhani angetusaidia kuliko kung'ang'ania wachezaji ambao hawana faida.
Hivi Kuna mashabiki ambao wanasema wewe sio Simba, unajisikiaje?
Mwanangu, ingeniuma kama wangeniambia mimi ni mshabiki wa Ihefu au wa Mtibwa.
Kwa nini?
Yaani akwambia wewe sio Simba, wewe mshabiki wa Ihefu. Ningeumia sana. Lakini wewe sio Simba, shabiki wa Yanga.
Sasa
Niteseke na nini? Yaani mwanangu, unaambiwa yani usipewe buku, chukua 10,000. Alafu sema mimi 10,000 sitaki. Nataka buku.
una maana gani?
Wewe ukiambiwa shabiki wa Yanga, shukuru Mungu. Da Young Africans miongoni mwa vilabu vinavyofanya vizuri Afrika. Rais wa vilabu yuko kwao. Engineer Hersi rais wa vilabu, alafu unaambiwa wewe mshabiki wa Yanga ukatae. Fresh. Maisha si yanaenda. Na nondo tunapiga kama kawaida. Kwa mimi ninachokubali kwamba wanakubali ninachokifanya. Yaani mimi kitendo cha mtu kuja kwenye comment kunitukana, ina maana kaelewa nilichokifanya. Yaani unajua kuna watu wananifollow kwa niaba ya kunitukana. Kwa mimi pale kwangu naona kazi yangu imetiki.
Kwa shida kubwa utukanwe.
Shida yangu kubwa nieleweke. Sasa wanaonitukana ndo hao elimu darasa la 7. Alafu narudia tena, ukiona unafanya kitu ambacho hakiwaumizi watu, ujue ufanye kitu kizuri kwenye maisha. Ili ufanikiwe lazima mmoja aanguke, mwingine ainuke. Yaani hamwezi kuinuka wote sawa, haipo hivyo. Kwa mimi ninachokifanya, kuna watakaoumia, kuna watakaopenda, na watakaoumia zaidi ni wale waoga ambao wanahisi Mchome nikiinuka taenda kuchukua nafasi zao. Lakini mimi ni aka na maisha yangu mie, mniache mie Mzanzibari.
Unasikia semaji anakuambia hivi, wamerudi lakini wana furaha kweli kweli, na umewaona wanacheza vigoma kuanzia kwenye boti mpaka wanatua Dar es Salaam pale posta station, niseme sio posta bandari. Kwa upande wako unaona kweli wao wanatuigizia maisha?
Ukisikiliza vizuri, unajua watu wengi sana inakuwaga ni uelewa. Msemaji alisema hivi, niliangalia nikaona wachezaji wangu watazomewa. Kwa njia pekee nikaomba wale watu wa Kigoma tukishuka wakapige. Yaani kile Kigoma sio kimepigwa eti watu wafurahi. Kimepigwa kuwapoteza hawa watu walikuwa wamejipanga kuwazomea wachezaji. Sio cha furaha kile. Hata nyimbo zilikuwa zisikiliziki. Watu wana maumivu, sauti hazitoki. Kile Kigoma kilikuwa kwa niaba ya kuwafumbaza watu wasiwazomee. Na walifanikiwa kwenye hilo msemaji, nampa hongera kwa sababu wachezaji walizomewa kidogo sana. Tena Onana ndo alizomewa. Bisho. Kwa hiyo by the way, unaona mwanangu inauma.
Ulijisikiaje mwanao huyo?
Yaani ukiona unajua timu kama Simba kuzomewa ile ni fedheha. Wala msemaji asijipange sijui nini nini sijui nini nini. Yaani kitendo cha watu kuandaa mazingira ya kuizomea timu ile ni fedheha kubwa sana. Timu kama ya Simba haipaswi kuzomewa, inabidi tushangiliwe. Sio kuzomewa, ni patu tungeshikwa makofi kibao. Lakini sasa unaona mimi pale nitazomewa, ngoja niandae njia ya kutokuwazomea. Njia ya kutokuwazomea, ungeacha wachezaji wakazomewa.
Alafu wewe kwenye mchezo.
Washatolewa. Sasa hata ukiweka mchezoni wanafanya nini? Wazomewe ili wakajifunze. Cha kwanza. Cha pili, mimi nisingepeleka basi pale. Basi la nini? Tumefungwa.
Wewe ungefanyaje?
Kila mmoja apande bodaboda kwake wanakoenda.
Elekea wapi?